Mrembo maarufu sana Afrika Mashariki, Zari Hassan ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe mzito uliosomeka kwa kumlenga mwanamitindo Hamisa Mobetto juu ya wakati mgumu huu ambao anaupitia kwa kashfa nzito ya ushirikina. Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram amemtaka Hamisa Mobetto kusonga mbele bila kugeuka nyuma, na hana haja pia ya kujieleza kwa mtu yeyote juu ya jambo lolote, kwani hii ni safari ya maisha yake, hivyo hakuna anayehitaji kuelewa zaidi yake. Na ujumbe huo umeweza kuwashangaza watu wengi, ambao ujumbe ulikuwa unasomeka hivi kwa lugha ya Kiingereza. Ameandika kwamba never give anyone the power to choose between you and someone else. If they can't decide, decide for them. Walk it away and never look back. Go where you celebrate it and don't even explain to anyone. Your journey is yours. Nobody has to understand it but you. Sending nothing but love to you, CC in TZ. Kwamba usimpe mtu mamlaka ya kuchagua kati yako na mtu mwingine. Kama hawezi kuchagua, basi wachagulie. Songa mbele, usiangalie nyuma, nenda utakapofurahia. Huna sababu ya kumweleza kila mtu. Safari ya maisha ni ya kwako, hakuna mtu anahitaji kuelewa zaidi. Natuma salamu za upendo kwako dada huko Tanzania. Sasa futa machozi na weka mambo sawa. Hayo ndio maneno aliyoweza kuiandika Zari the Boss Lady yakiwa katika lugha ya Kiingereza, lakini nimeweza kutafsiria hapa kwa lugha ya Kiswahili ili iweze kueleweka kile kitu alichoweza kukiandika Zari the Boss Lady akiwa anampa moyo. Aidha, Zari na Hamisa wamekuwa hawana mahusiano mazuri kutokana na Diamond kuweza kuwachanganya katika mapenzi. Hivyo ujumbe huu umewashtua mashabiki wengi wa upande wa Zari pamoja na upande wa Hamisa Mobetto. Umeonyesha kwamba kwa kiasi kikubwa Zari the Boss Lady hana uhasama mkubwa na Hamisa Mobetto, japo wawili hao siku za nyuma walikuwa wanatumiana vijembe na maneno ya kejeli mbalimbali katika kurasa zao za Instagram, hasa katika mtandao wa Instagram ndio sehemu pekee ambao wasanii hao wanaitumia sana, kutokana kwamba Instagram ndo kama mtandao ambao unatumika na wasanii wengi hapa Bongo, lakini pia na Afrika kwa ujumla. Ujumbe huo wa Zari wa kumtia nguvu Hamisa Mobetto umekuja hasa baada ya wakati huu mgumu anaopitia Hamisa uliosababishwa na sauti ambazo zinasemekana kwamba ni za Hamisa Mobetto akiwa anaongea na mganga ili aweze kuiroga familia ya Diamond Platnumz pamoja na Diamond mwenyewe. Na sababu kubwa iliyopelekea hivyo ni sakama ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba mama Diamond aweze ampendi Hamisa, lakini pia ampendi pia mtoto aliyeweza kumzaa, na maneno mengi yaliweza kuwa yakiwa yanasemekana kutokana na klipu mbalimbali zilikuwa zinaonyesha kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha hali hiyo kwamba si sawa. Hata mama Diamond pia amekuwa akiwa anamsakama Hamisa Mobetto maneno mengi sana. Kwa hiyo sauti zile zilisikika kwamba mama Hamisa alikuwa anaongea na mganga, lakini pia Hamisa naye akaweza kuelezea hali halisi jinsi anavyohitaji kuweza kusaidiwa katika ila hapo. Kwa hiyo hii iliweza kujenga picha ambayo ni kubwa sana, na watu wakawa wanasema Hamisa Mobetto ni mshirikina, kwa nini atumie nguvu kubwa hii hapa? Na baadaye Diamond Platnumz aliweza kutoa povu kali kupitia Wasafi TV katika kipengele cha Refresh. Aliweza kutoa maneno makali akiwa anasema kama ameweza kuniroga mimi basi ashindwi hata kumuua mama yangu, kwa sababu kama ananiroga mimi ili niweze kumpatia nyumba niweze kumuoa, basi hata ashindwi kumuua mama yangu. Hayo ndio maneno aliweza kuyasema Diamond Platnumz akiwa anahojiwa na kipindi hichi hapo. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia unaweza kudrop your comment hapo kuweza kuona unaionaje kwa mfano ikitokea Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady kuwa marafiki sasa, kuweza kumfariji, kwa sababu tayari maneno haya hapa yameweza kujenga kama kitu urafiki tayari ambao unaweza kujengeka baina yao hao watu wawili, kwa sababu walikuwa na kama wana chuki kubwa ambayo ilikuwa haiwezi kuwaweka karibu tena. Lakini kupitia maneno haya hapa ya Zari inaonyesha pengine inaweza ikajenga Urafiki wa karibu ili kuweza kupambana na yale ambayo aliweza kuyafanya Diamond Platnumz. Kwa hiyo inaonekana inatengeneza picha fulani kama Zari na Hamisa Mobetto wanaweza wakajenga timu moja ya kupambana na kidume Diamond Platnumz. Mimi sina mengi, nikwambie tu endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu ili uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wanapata info zote. Cha kufanya ni kubofya button nyekundu ya subscribe kisha bofya alama kengele ili uwe karibu zaidi na Dibash TV. Tukutane tena next time. Naitwa Dibash.